Will rise up at the day of judgment with this generation and condemn it. For they repented at the preaching of Jonah, and behold, something greater than Jonah is here. Now, this is the topic of my preaching. Hapa ndio ninaelekea. And the topic of my preaching is something greater than Jonah is here. Something greater than Jonah is here. So, Yesu amewapeleka polepole ya kwamba kila mtaona ni ishara moja ya Jonah ndiyo peke yake imebaki. It is only the sign of Jonah ndiyo tu imebaki mtaona. Na akawapea mfano ya kwamba mjijazie kama vile Jonah alikuwa katika tumbo ya samaki kwa siku 3, hivyo ndivyo nitakavyokuwa. Hawaelewi ishara hii ni ishara gani ambayo Yesu anawaambia. Lakini kuna kitu Yesu anasema ya kwamba watu wa Nineve watakapofufuka katika siku ya hukumu watakemea kizazi hiki, kwa maana watasema kwa mahubiri ya Jonah tulitubu, kwa mahubiri ya Jonah tulitubu, lakini kwa mahubiri ya kitu ambacho ni kikubwa kuliko Jonah, kizazi hiki hakijatubu. Sijui kama mtu ataelewa huu ujumbe. Yesu ndiye anasema hivi kwa Mafarisayo ya kwamba kwa maana watu wa Nineve katika siku ya hukumu watafufuka wao wenyewe, na watafufuka na right na haki zao. Watu wa Nineve watakuwa na vile vibao wakisema haki zetu, haki zetu, haki zetu. Na kile watasema, watasimama mbele ya kiti cha rehema, waambie Mungu, sisi kwa mahubiri ya mtu sipo, mtu hatukujua, mtu anasema alitumwa na Mungu, mtu anasema ya kwamba ati amekaa kwa tumbo ya samaki, kwa mahubiri yake tulitubu. Lakini hawa walimuona Kristo akifanya ishara na miujiza na hawakutubu. Sasa hawa watu wa Nineve watatuhukumu sisi. Unaelewa? Watatuhukumu sisi kwa maana kwao walisikiza mahubiri ya Jonah, lakini kwetu leo we are not listening to the preaching of Jonah. We are listening to the preaching of Christ, the one that is greater than Jonah. Praise the name of living God. Yesu anamwambia something greater than Jonah is here now. Hiyo ndio ishara ambayo imebaki. Something greater than Jonah. Something greater than Jonah. Something greater than Jonah. Ninapotafakari kuhusu Nineve, mtu alitokea tu. Mtu alitokea tu. Akasema mimi nimetumwa na Mungu na nimetumwa mtubu na mtubu. Na ukumbuke wana wa Nineve hawakukuwa miongoni mwa wana ambao walikuwa Waisraeli. Walikuwa ni kizazi kingine. Lakini Mungu aliwaonyesha upendo akatuma Jonah. Na wale watu waliposikia this message that kuna Mungu anasema tutubu, maandiko yanasema waliingia katika fasting mpaka wanyama na wakalilia Mungu na Mungu akawasamehea. Sasa sisi leo hatusikizi Jonah. Leo kuna yule ambaye alitumwa kwa ajili yetu. Jina lake ni Kristo mwana wa Mungu. Yeye ni zaidi wa yule Yona. He is greater than Jonah. Unajua Jonah kufika kwake Nineve, ile jinsi ambayo alifika Nineve, Jonah hakupenda kwenda Nineve. Sijui kama unajua hivyo. Jonah hakuona dhamana ya Mungu kuwarehemu watu wa Nineve. Jonah hakuona maana. Hata Jonah alipoambiwa na Mungu, Jonah aliachana na Mungu. Kaambia Mungu asio manine, hao waangamize hao, hawana maana, kwa maana hao hata sio Waisraeli. Jonah hakuwa na mzigo kwa ajili ya Nineve. So Jonah disobeyed God na akatoka katika shughuli zake, akaingia katika merikebu akielekea kwingine. But the Bible says someone greater than Jonah hakukataa Disobeyed God, but Jesus obeyed God. Na ndio maana leo the Bible says in Philippians chapter 2 verse 8 ya kwamba kwa ajili ya kutii kwake Mungu akampea jina ambayo imepita majina yote, na kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri, because he is greater than Jonah.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Hakuna ishara nyingine isipokuwa hiyo ya kwamba Jonah disobeyed, but Jesus obeyed God. I'm speaking about someone that is greater than Jonah. Kama haujaamini ishara zake, wewe jua ya kwamba watu wa Nineve watakuhukumu. Maanake walitubu kwa mahubiri ya Jona, lakini leo tuko na Kristo mwana wa Mungu ambaye alitii na akanyenyekea akashuka kwa ajili yetu. Acha nikuonyeshe he is greater than Jonah. Unajua Jona akiwa katika merekebu, maandiko yanasema in Jonah chapter 1 ya kwamba Jona alilala kama vile Kristo katika Mark chapter number 4 alilala katika merekebu. Jona alipolala, wale waliokuwa na wao walimwamsha. Walimwamsha, walipojaribu kutupa vitu vyao ikashindikana, wakamwambia amka uombe miungu yako, na akawaambia kile amefanya. Lakini wakati Yesu alikuwa katika merekebu, yeye akiwa katika merekebu, wakati kulikuwa na mawimbi, maandiko yanasema walipomwamsha Jona, waliposikiza ya kwamba amekosea Mungu wake, walimuuliza tufanye nini? Walimtupa katika bahari na bahari ikatulia. Maanake huyo alikuwa ni Jona. Lakini Kristo wakati ambapo aliamshwa, maandiko yanasema ya kwamba yeye aliongelesha bahari ikatulia. Yeye hakuingizwa kwa bahari kama Jona. Yeye aliongelesha bahari ikatulia. I am speaking about someone that is greater than Jonah.
Amen.
Jonah was thrown on the sea, but Jesus is able to calm the storm. Praise the name of living God.
Amen.
Ni ishara gani ingine unataka? Ni ishara gani ingine unangojea? Kama sio kuamini huyu ambaye anaweza kutuliza bahari yako. Ni ishara gani hiyo unangojea? Someone greater than Jonah is here. Ombi langu tunapomalizia ni kwamba do not be like Farisayo. Do not be like Farisayo. Ya kwamba you are still waiting kungojea mambo zingine, ili hali yale umetendewa madogo hauoni. Yale umetendewa madogo hauoni, unangojea mengine makubwa. Aminia Mungu from the little he has done for you. If he has given you something, recognize what he has given it to your life. There are so many people that are suffering here. There are so many people that are crying here. And you, because God loved you, he has granted you the favor. And he has given you someone that is greater than Jonah. The Bible says Jonah did not love the idea of God of preaching Nineveh. But Jesus loved the idea of God. And he sacrificed himself. He loved Jesus. Jonah hakupenda, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya upendo. Ndiposa anasema kwamba someone greater, mtu mkubwa zaidi kuliko Yona is here. Leo hii nikikwambia ya kwamba unaweza niseme hivi. Leo hii nikiwaambia Sunday